Mzigo wetu unaanza katikati moja hivi ya ofisi. Sasa hii katikati ya ofisi hapa tunakutana na huyu mshikaji anaitwa Dr. Chika. Hapa alikuwa anafanya utafiti. Sasa utafiti wao inaonyesha kwamba inatakiwa warudi miaka ya nyuma, miaka kama 50 hivi nyuma, ndipo waendelee na huo utafiti wao kwa ajili ya kuokoa dunia. Na hapa inaonekana kabisa programu imeingiliwa na virus, kwa hiyo wanaenda kutafuta antidote, wanarudi kwenye miaka 50 nyuma. Hapa tunakutana na Dr. Chika anatua sehemu moja hivi ambayo haieleweki. Mshikaji anashangaa, vipi tena hapa ni sehemu gani, mbona sielewi? Basi tunaambiwa kwamba kompyuta inawarudisha nyuma. Basi hii filamu yetu inaenda kwa jina Forest Mission. Yaani unaambiwa kwamba kwenye huu msitu kuna hatari kubwa sana, yaani kuna wadudu, kuna wanyama wakali, kwa hiyo kuna vitu vingi vinaendelea kwenye huu ndani ya msitu. Upande wa pili huku kwa huyu msaidizi wa Dr. Chika, huyu mshikaji ni mwanajeshi. Ghafla anakutana na mnyama yani au na mzyuka. Basi upande wa pili huku Dr. Chika akawa anatembea haelewi mwenzake yuko wapi. Sasa kumbuka huyu ni mwanajeshi, kwa hiyo kama mwanajeshi ana mbinu nyingi sana za kivita. Unaambiwa kwamba aliweza kukimbia mpaka kuja katikati ya msitu. Ghafla wanakutana. Mshikaji anamcheki Dr. Chika huyu hapa, anamuita Dr. Chika, anashtuka nadhani jambazi. Basi Dr. Chika anatambua kwamba ni yule mlinzi wake. Sasa huyu mlinzi wake ni kwamba hapa alipo ni hana silaha yoyote ile, kwa hiyo inambidi kwanza aanze kuangalia atafanya nini. Dr. Chika anamwambia sasa, sikiliza, hebu naomba tukutane hapo, tuweke mipango sawa. Oya, pita hapo taratibu na usipige kelele, kwa sababu msitu ukipiga sana kelele viumbe vya ajabu vinakuja. Basi washikaji wanakutana hapo katikati. Oya, yani filamu ni tamu kinoma noma. Oya mzee baba. Basi mshikaji anamwambia oya, kaa chini, kuna hii laptop yangu, hii laptop yangu ilipigwa shoti. Sasa ngoja tuiangalie kwanza, kama itaweza kuwaka basi tutaweza kujua wapi ambapo hii antidote inapatikana, kwa sababu kuna virus kubwa inatakiwa ilipue dunia, yani ni kama corona hivi. Kwa hiyo hao washikaji wanaamua kuisaidia dunia. Basi mshikaji ile kuwasha anakuta haiwaki. Mshikaji anauliza mbona haiwaki? Lakini ghafla ikawaka. Oya, kwa miujiza tu. Yani hamna umeme, hamna chaja, laptop ikawaka. Mshikaji anauliza, kwa hiyo wewe Dr. Chika unafikiria nini sasa hapo? Kwa sababu nipe mpango yako basi ili nijue, maana mimi sielewi, nimeacha familia kule na anajikuta niko hapa. Mshikaji akasema wewe usijali kuhusu familia yako, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Cha msingi hebu ngoja kwanza tutafute makazi ambayo yako jirani hapa, alafu tujue tunafanyeje. Basi mshikaji naye anatoa hapo maji anampa Dr. Chika, kina anamwambia sikiliza, nimekumbuka hao maji sikuweka mimi kwenye begi, mimi kwenye begi niliweka gwanda zangu, kwa hiyo naomba usinywe. Lakini ghafla wanashtuka kama kuna mdudu, walipiga kelele. Nimekwambia msitu ukipiga kelele majini yanatokea. Oya, kuna hili jini likatokea hapa. Dr. Chika akasema kwa hiyo tunafanyeje? Mshikaji kwa sababu mwanajeshi kaambia oya tukimbie mshikaji, tukimbie, oya tusiulize, tukimbie. Oya, walitoka spidi 100 100, hili jini linapiga makelele, wao wakaamua kukimbia isee. Oya, noma sana. Waliweza kupita sehemu za hatari. Walikutana na nyoka, wanakutana na ndege wa ajabu. Basi unaambiwa kwamba hawa ndege wananyonya hadi ubongo aisee. Basi bwana, unaambiwa huu msitu ni hatari. Oya, kuna majongoo na majongoo na yenyewe pia ni hatari, yanageuka kunyonya damu aisee. Basi mwisho wa siku washikaji wanafanikiwa kuchomoka kwenye aka msitu. Oya, wanaingia tena kwenye msitu mwingine bwana. Unaambiwa kwamba ni noma sana. Oya, asubuhi ya leo mshikaji anapiga mwayo. Mwanajeshi kumbuka yeye halali. Akamwamsha, oya, oya Chika ye. Dokta, dokta amka basi kumepambazuka. Dokta Chika kauliza, bado nataka nilale kidogo, kanaendelea hata maji ya kuoga basi. Au unasemaje? Mshikaji anamwambia, wewe unashikisha kweli. Nani mke wako? Oya, bado tuko msituni mzee. Hebu amka. Oya, yani ni msitu bado tuko, afu unasema eti maji ya kuoga, maji ya kuoga wapi? Bado upo kwenye ndoto mshikaji wangu. Mshikaji akasema, nilikuwa naota mshikaji wangu. Nijua labda tumerudi tena. Nijua ni ndoto, kumbe sio ndoto. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa kama mwanajeshi nipe mpango yako. Kwa hiyo unafikiria nini? Mshikaji akamwambia sikiliza, inatakiwa kila mmoja ashike njia yake. Kwa sababu wewe utaenda huku, mimi nitaenda huku. Si unajua tena? Yani hizi ndio mbinu za kivita, itakiwa tuongozane pamoja ili mmoja akitekwa, mmoja aweze kumuokoa mwenzie. Kwa hiyo hatutoongozana tena. Kwa hiyo mshikaji akabaki anashangaa, anauliza, kivipi tena? Sasa mimi nikikutana na majambazi huko inakuaje? Au nikikutana na vitu ambavyo siwezi kupigana navyo, tungeongozana tu. Naomba tuongozane, maana mimi naogopa kufa. Si unajua tena nitakiwa tuokoe hii dunia. Kwa hiyo mimi nikifa sasa hivi, wewe unafikiri nani ataikuta hii antidote? Na huu msitu kumbuka ni mkubwa sana. Mwanajeshi hakuzungumza neno lolote ile, akaamua tu kuondoka zake. Mshikaji akawa anamwangalia pale. Da, sasa inakuaje tena naondoka na niacha mimi? Haya.
Sawa, haina shida, hebu ngoja na mimi niondoke zangu. Sasa mshikaji kumbuka yeye yani yeye zaidi ni kutumia kompyuta, hana uwezo wote wa kupambana. Kwa hiyo kitu chochote kikimkuta hapa ni yeye na akili zake tu. Basi hapa akasema njaa inaniuma, sijui inakuaje. Mara kuna mdudu akawa amepita hapo. Oya, akaamua kumdaka huyo mdudu, akamtupia mdomoni, kamtafuna. Oya, unaambiwa njaa unaweza kula hata kinyesi chako mzee baba. Oya, tudondoshe comment hapo. Hii filamu mnaionaje mzee baba? Basi ni filamu ambayo imechezwa hapa hapa Bongo na si mbali. Basi mshikaji Dr. Chika akawaza, akafikiria, anasema just wait kwanza. Hebu ngoja kwanza nianze safari yangu. Basi mshikaji kwa sababu haoni vizuri akavaa zake miwani, na mshikaji ni wa dini sana. Basi hapa akabeba zake Bible na akaanza safari. Mzigo unatudondosha upande wa pili huku tunakutana na watoto wa kienyeji. Hawa watoto ni yani kwa sasa hivi tunaweza tukasema watoto wa keshua. Basi huyu ni daktari, akana chuma zake hapo dawa, anatakiwa akamtibie mtu. Mara anakuja huyu jirani yake, anambia heshima yako, heshima yako salama tu. Hey, vipi? We daktari, sikiliza, yule mgonjwa uliyemtibia bado hajapona. Daktari anasema lakini mbona nilimpa dawa? Ndio ulimpa dawa, lakini dawa hazijamsaidia. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Cha kufanya na kuomba fanya hivi, twende ukampitie pale kwa sababu atakufa. Si unajua tena wadudu wakija kumng'ata, tutaweza kupoteza watu wengi, tumepoteza watu wengi kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo inakuwaje? Basi nakuomba upitie. Akamwambia sasa sikiliza, mimi hapa namalizia kuchuma hapa dawa, kwa hiyo wewe tangulia. Sawa dokta, usisahau kunipitia. Haya basi endelea, kazi njema. Haya bwana. Huyu bidada kama ameondoka zake. Sasa huyu akabaki anachuma chuma pale nini dawa. Okay. Basi bwana, mzigo unatudondosha upande wa pili huku. Sasa huu upande wa pili bwana ni upande ambao mshikaji Dr. Chika amekuja hapa. Lakini anakutana na mapango ya kutisha. Ghafla anakutana na mrembo. Sasa Dr. Chika kamtamani, jamani, mimi sijaoa ujue. Ah, wewe kaka vipi? Mbona mimi sikujui wewe ni nani kwanza? Mbona huko tofauti na sisi? Kumbuka dada ndo alikuwa anarudi zake nyumbani anakutana na Dr. Chika. Dr. Chika akasema jamani, katoto nikadanganye. Kwamba mimi sijapotea. Ningesema nimepotea katanuna mshamba. Sasa sikiliza dadangu, ujue nini? Mimi niko msituni hapa, nilikuwa katika harakati za kutalii talii. Nikawa nimekuta watu wanakata mikaa kwa sababu mimi mwenyewe ni polisi wa msituni, kwa hiyo ikabidi nianze kuwafukuzia. Vipi, hujawaona hapa? Hawajapita. Hawajapita. Huyu dada akabaki anashangaa tu. Hii huyu anazungumza nini? Maana haelewi anachokizungumza. Hivi wewe kaka, unajitambua kweli? Au mimi sielewi nini unakizungumza. Au mikaa ndo nini? Kumbuka hawajui hata mikaa. Basi Dr. Chika akamwambia, basi sawa, mimi ngoja niondoke zangu, mimi naenda zangu, lakini ungenipatia hata kanamba ka simu. Eti nipe namba ka simu, kanamba tu. Basi bidada akasema simu ndo nini? Afu wewe acha kuchekesha bwana, mimi simu sijui. Ah bwana wewe, basi sema kama una simu sema nikununulie tu, unaniaibisha mrembo. Ah, mshikaji akagundua kwamba hapa amerudi kwenye dunia ya zamani ambayo hata simu alikuwa hatumii. Hapa kawaza akasema da, kwa hiyo nimerudi kwenye miaka ya nyuma, hata simu bidada haijui. Ingekuwa mjini wangemcheka huyu kwamba haijui simu. Haya dada, tuache nayo. Kwa hiyo wewe unaishi sehemu gani? Tujuane, maana hapa sijaona nyumba yoyote ile. Bidada akasema mimi naishi hapo katikati ya msitu. Kwani hujapita hapo hujakuta katikati ya msitu? Katikati ya msitu kivipi? Mbona unanichanganya mimi? Mshikaji anasema hapo. Yaani wewe dada, hebu acha uongo wako bwana. Hapo yaani unaishije? Wewe sikiliza, kama hujaona nyumba ni wewe shauri yako. Ila mimi ndo naishi hapo. Basi mwamba akasema sawa, mimi ngoja niendelee na misheni zangu, wewe endelea na mishe zako. Basi mwamba akawa anaondoka zake. Sasa mshikaji wakati anaondoka, huyu mtoto wa kike akawa anamwangalia. Mtoto wa kike si kama mjambalika, si kama ni msiuka. Sasa Dr. Chika akawa anaondoka. Bidada akasema okay, nitakunyosha, subiri. Inaonekana nyama mbichi. We subiri. Na amekuja kufanya nini hapa? We ngoja. Yajayo anafurahisha, nitakutafuna. Inaonekana umenona. We subiri. Ngoja kwanza. Ngoja nikampe taarifa mama kwamba kuna kanyama kameingia msituni, kakuku kamekuja. Haya bwana, akawa anaondoka zake hapo. Sasa oya, Dr. Chika hii safari ni kuelekea kutafuta kijiji kama kipo karibu, lakini kila anapopita anakutana na msitu tu, mara anakutana na watu wa ajabu, anakutana na viumbe vya ajabu. Sasa katika pita pita zake kama amepita pembezoni mwa huu mto. Sasa huu mto ni wa miujiza, una samaki watu. Yaani kuna samaki watu. Hapa tunakutana na ngedere. Aka ngedere, aisee, ni kazuri kinoma noma mzee baba. Basi bwana, ni katika harakati za mshikaji anapishana na chula, chula wenyewe hawaeleweki. Sasa kwa bahati mbaya akawa amepita ufukweni mwa aka kabahari. Hoya, so akamwona samaki nguva. Akawa anamsogelea, labda anaota. Jamani, naota vipi tena hapa? Mbona kama kuna kasamaki nguva hapa? Anashtuka.
Uwe anagundua kwamba kumbe ni samaki mtu bwana. Oya, hey, jamani, samaki nguva na yeye huyu anashtuka. Vipi mshikaji aamini au ni miwani? Anagundua kwamba ni ukweli. Oya, ndio unakuwa mwisho wa series yetu hii hapa. Oya, ukitaka kutazama series hii hapa, basi unaweza ukaenda kuitazama kule mjini YouTube, search Chika Movie alafu andika Forest Mission, basi takuletea filamu yetu hii hapa. Utaenda kuitazama episode ya kwanza mpaka episode ya mwisho. So cha kufanya, subscribe hapa kama umependa hii series, basi ili tukuletee episode ya pili, basi usisahau kusubscribe hapo chini na dondosha comment unatazama ukiwa wapi hii filamu. Kama umeipenda sema nimeipenda, ili tukuletee mwendelezo. Mimi ninaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu, na hii hapa inaitwa Eflix Movie Recap. Kama bado hujasubscribe, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye bye.